Acid Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya Karibu kwenye jiji lenye heka heka nyingi na pilika pilika nyingi za utafutaji. Hapa tulipoketi hivi sasa na ndugu yetu Saidi ni katikati ya jiji la Dar es Salaam, ni Karume Kariakoo, na ndipo linapopatikana tawi la Unstoppable hapa Karume, na huyu ndio mwenyekiti wa tawi hili. Tumekuja kupata maoni yake kuelekea mchezo wa hapo baadaye ASEC Mimosas dhidi ya Simba Sports. Nini matarajio yake kama mwenyekiti wa tawi, lakini namna gani ambavyo ametoa hamasa kwa wale ambao wapo chini ya tawi hili, kwa maana ya wanachama wa tawi hili la Karume Unstoppable kuelekea mchezo huo, kwa sababu utakuwa ni majira ya usiku na ni saa 4 usiku kwa majira hapa nyumbani, lakini ni saa 1 kamili kwa majira ya Ivory Coast. Brother, habari yako?
Salama tu kabisa.
Kwema kabisa.
Wema kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Mbona umepoa sana mheshimiwa?
Hapana, unajua hamasa zimeanza jana na mambo yako ni mengi. Nadhani ni kuelekea mechi ya leo na kuweza kuhakikisha tunapata pointi 3.
Wewe kama mwenyekiti, utaratibu umeupanga vipi? Kwa sababu muda kidogo utakuwa si muda mzuri majira ya saa 4 usiku, lakini linapokuwepo jambo la Simba basi ninyi usimama kulipambania mpaka pale mnapoona limetimia. Mmejiandaa vipi kwa majira hayo na mtakuwa wapi kuhakikisha kwamba mnashuhudia mbungi kutoka Ivory Coast mkiwa hapa nyumbani?
Sisi kama tawi la Simba Karume kwanza tulianza jana na hamasa ndogo ndogo ambazo tulikuwa tunafanya maandalizi ya kuelekea katika leo tutakuwa Azam Radio UFM saa 12 kamili mpaka saa 2 hivi kasoro au saa 1:30. Nadhani tutatoka pale UFM na kuelekea katika sehemu ambayo tumeandaa hapa Ilala ambayo tutakuwa tunaangalia pale mpira na maandalizi yote ya kuchukua pointi 3 na maandalizi ya kuenda kuangalia pale mpira yote tunaachia Mwenyezi Mungu, lakini sisi kama Simba na mashabiki na viongozi kwa ujumla tumejipanga na tumeshajiandaa na tumeona kwamba ni jinsi gani tunaweza tukachukua pointi 3. Kwa hiyo mengine na anaweza kutokea tutayapokea, lakini leo ni 90% kuweza kupata pointi 3.
Ni 90% Simba Sports kupata point 3. Mnakwenda kukutana na damu changa zaidi ASEC kwa sababu wao ni wazalishaji na wauzaji wa wachezaji. Unafikiri game inakwenda kuwa ya namna gani ikiwa Simba naye anazihitaji hizo alama 3 ili kujiwekea nafasi nzuri ya afueni ya yeye kufika hatua ya robo finali?
ASEC kwanza ameshapita, mbili uzalishaji wa wachezaji, hata Mtibwa anazalisha wachezaji, Alliance anazalisha wachezaji, ni jambo la kawaida tu kwa sababu ile ni Simba na ile ni ASEC. Kwa hiyo tuseme kwamba yote kwa yote ni lazima Simba, sisi kama Simba lazima tuseme kwamba tunahitaji pointi 3 kwa sababu ndio tunaenda kupitia pale, na vinginevyo tutakapokosa pointi 3 pale itakuwa ni nafasi ngumu sana Simba kwenda kupita kwenda robo finali, kwa sababu tutakuwa bado tuna zile pointi ambazo tunazo 5, na wale wako wastani mkubwa kwamba wao wamepita, kwa sababu mechi ya mwisho wanamalizia, japo ni mechi ngumu, lakini uhakika wa kupita kwa ASEC inakuwa ni mkubwa kuliko Simba. Sisi endapo leo tutapoteza, maana yake tutakuwa tumejikatia tamaa ya kuweza kutoka. Kwa mimi niseme kwamba wao wazalishe, wafanyeje, jambo kubwa la Simba Sports Club ni kufocus sisi tunapataje alama 3. Yeye ndiye uzalishaji na damu changa, kwa sababu kama damu changa hata sisi tunazo, tuna mchezaji tumetoa Mtibwa, tuna wachezaji kutoka Zanzibar, tuna
Na kina Radek Chasambi, na kina Barua.
Chasambi tu. Kwa wachezaji wadogo pia wapo, lakini mwalimu jinsi gani atatumia ni yeye mwenyewe na mfumo wake na wale amewasomaje. Kuna sometime unaweza kuwa na watoto wadogo lakini professional mchezaji anaweza kaamua kama Clatous Chota Chama, anaweza kaamua Inoki Inonga leo yupo, Shemaroni. Kwa hiyo wale wachezaji wote ambao wapo Simba Sports Club kwanza ni high class, kwa hiyo wanaweza wenyewe tu wakaamua kutokana na ukubwa wao.
Alafu na wale kwa sababu ya utoto wao ndio watakapoteza ule mchezo.
Saidi, kipi kimebadilika kwa Simba ambayo ilikutana na ASEC katika dimba la Benjamin Mkapa na Simba inayokwenda kukutana na ASEC wao wakiwa ugenini?
Usajili wa dirisha dogo ndio umeweza kwenda kuibadilisha Simba, kwa sababu tumeongeza maongezeko mapya ambayo yanaweza kwenda kutatua kile kiu ya upatikanaji wa magoli kwenye mashindano ya kimataifa. Tumeona Joblin anaweza akaenda kutupa leo matokeo mazuri kama mwalimu ataona kuna uhitaji wa kuanza, lakini Fred pia anajirudi na kuweza kujikasa kwa sababu dirisha dogo limemkuta katika sehemu ambayo walikuwa hayuko kasi. Kwa hiyo tuseme kwamba kama itakuwa vizuri, nadhani hao ndio wameweza kuona kwamba pale katikati kupata Kaisal, kuona Baba Kasal, kuona kwamba tunaweza tukafanya kitu gani kuweza kubadilisha ule mfumo wa katikati, kumsaidia Kanuti na Ngoma ili Ngoma aweze kusogea juu. Ukija kwenye upande wa ufungaji, Joble anaweza kufunga. Ukija kwenye winga, Miquissone ameyuko vizuri sasa hivi. Ukiangalia winga ya kushoto kuna wachezaji wengi ambao wapo ambao wanaweza kutupa matokeo. Sababu naona Kibu Dennis pia naye anaweza kutoa matokeo kwa sababu ana uwezo wa kucheza na ana uwezo wa kuisaidia Simba Sports Club. Kwa hiyo tuseme kwamba yote kwa yote, kwa sababu tumeona kwa dirisha, kabla tuingie dirisha dogo tulikuwa na uhaba wa magoli. Sawa, tulikuwa na wachezaji wazuri wenye quality, wenye wastani wa kuweza kuichezea Simba na walikuwa wachezaji wenye nafasi nzuri, lakini Moses Phiri tuseme ndani ya misimu miwili ilikuwa kidogo inamkubali na mkataa na mkubali na mkataa. Kwa hiyo tuseme kwamba sasa tumeenda kupata ile kiu ya kuweza kupata magoli, sasa inaenda kutatulika na kuweza kupata magoli mengi. Sasa leo mwalimu ataingia na pochi gani? Ndio tunasubiri dakika 90 ambazo tunaenda kuzianza saa moja, saa 1 kamili kwa kule, kwa hapa ni saa 4 kamili.
Hauna wasiwasi wala mashaka yoyote kwenye safu yako ya forward kwa maana ya Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael?
Yaani kuanzia nyuma sina wasiwasi kwa sababu Inoki karudi. Kwa hiyo pale tulikuwa tuna mashaka leo Kennedy, leo anacheza kazi. Leo anacheza nani? Lakini sasa tunaenda kuona kwamba ule ukuta wa Berlin ambao tulienda kuutengeneza vile kwenye mashindano ya AFCON umerudi na umekuja kuungana na Shemalon. Kwa maana yake tunaenda kuunganisha kwamba kuanzia nyuma, katikati kuna Kanuti, Ngoma na yeyote atakayemwanzisha, hata Mzamiru Yassin, mwalimu atakayemwanzisha yote. Mchezaji aliyekuwa Simba ni mchezaji mkubwa. Mchezaji aliyekuwa Simba ana haki ya kuipambania klabu ya Simba. Ukija kwenye forward, yani Joble anamaliza kila kitu, hata Kene, hata akiamua kusema Fred apumzike kwa sababu ya mechi ya marudiano ya hapa kwa Mkapa, inatosha kwamba Joble akaanza leo na akapata magoli mengi sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye katika damu changa ndo damu changa sasa ya forward ile. Kwa hiyo damu changa ya forward ile ana uwezo wa kutambuka wachezaji hata wanne watatu na anaweza kupata goli. Sababu hapa Aseki alipata alichokipata kwa sababu kutokana na uzembe wetu tu midogo miili mitatu ambayo iliweza kutokea kutokana na ukame wa magoli. Sasa ukame wa magoli, Joble yupo na leo yupo fiti na ana uwezo wa kuanza, ni mwalimu tu aamue, sababu sisi wote washabiki tukisema tupange kikosi kila mtu ana wachezaji wake, lakini sisi tunamwachia kazi mwalimu, tunamwamini, tunamkubali na ana uwezo mkubwa. Wako na wasaidizi zake kina Matola, benchi ya ufundi iliyotulia, magolikipa wapo. Tumeona golikipa Ayubu ana kadi tatu za njano, lakini Aishi Manula anayewajua Asek aliweza kudaka penati tatu, penati mbili ndani ya dakika 90 na zote akadaka, sio kukosa, yani akadaka. Kwa hiyo Asek anawafahamu. Mistake ikitokea ni mistake ya timu nzima, sio mistake ya mchezaji mmoja mmoja. Mimi huwa sio muumini wa kusema fulani ndo mbaya, fulani ndo mbaya, hapana. Tukifungwa tumefungwa Simba wote, na tukishinda tunafurahi kwa pamoja.
Ile kauli ya kufa kiume sasa hivi haipo tena hiyo.
Yani sisi hatuwezi kusema kwamba tunakufa kiume, kwa sababu sisi kama Simba Sports Club kwanza tuna uwezo wa kujua mashindano ya kimataifa tunachezaje, ila wengine wanaiga, kwa sababu sisi tunaweza tukasema hapana, tunafunga ugenini, nyumbani tunachukua pointi 3 tunaondoka. Pia hiyo inawezekana, lakini wastani wa leo tunahitaji alama 3. Yani tumekosa sana. Mungu haikuwa bahati yetu, basi Mwenyezi Mungu atujalie tupate sare. Turudi ya pointi 1 tuwe na pointi 6, za nyumbani 3 na 9, tumekwenda robo finali.
Zungumza na wanasimba, zungumza na wadau wa soka, uzungumze na wale ambao wapo Ivory Coast pengine wanajiandaa kwenda kuisapoti timu ya Simba.
Mwenye uwezo wa kuomba kanisani kwenye mwezi wa Kwaresma aombe dua kwa sababu ya Simba Sports Club, na yule mwana Simba ambaye ni Leo ni Ijumaa, tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu basi atujalie tuweze kupata alama tatu. Ni siku ya kwanza Simba tunacheza Ijumaa, ni siku ya kwanza Simba leo tunaenda kukutana na timu ambayo imetupangia siku ambayo ni siku ya baraka kwa upande wa Waislamu sisi, na upande wa Kristo tumekutana kwa lazima. Kwa hiyo wewe uliokuwepo mbali Simba Sports Club, kokote ulipo, Ivory Coast, Mwanza, Kigoma, nadhani Simba tumeweka sehemu za kwenda kuangalia mpira, basi twende katika Ijumaa leo. Japo mpira haujawahi kusemwa upo au haupo kwenye dini zetu, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu. Unapoomba jambo na uliona kwako lina faida na lina sababu zaidi ya kuweza kupa furaha, basi unaweza kumwomba Mwenyezi Mungu akujalie. Kama unaomba upate mke mzuri, unaomba upate mume mzuri, maana yake ni jambo la kwenda kupata furaha katika maisha yako. Sasa hata Simba Sports Club au ukiwa na timu yako unaishangilia, unahitaji furaha. Sasa kama unahitaji furaha, basi muombe Mwenyezi Mungu akujalie ili furaha yako ikamilike leo tuweze kupata alama tatu. Lakini tukipata moja sawa, tunajua wote tunaomba Mungu, ila Mungu awe kwetu kwa sababu tunahitaji jambo kubwa sana. Yeye mwenzetu ana pointi nyingi sana, sisi bado tuna pointi 5. Wastani tunaona kwamba sisi ndio tuna nafasi ya kusema kwamba yeye ndio anaongoza kundi, sisi tuko nafasi ya pili, lakini bado tunahitaji alama tatu ili tuweze kusema sasa tunaenda kujihakikishia kwenda robo finali. Tukienda robo finali kwa mwalimu huyu, naamini kwa wachezaji aliokuwa nao tuna uwezo wa kufika finali au nusu finali, kwa sababu ile kiu ya kuvuka robo finali kwa kocha huyu, endapo tutavuka hapa, maana yake uwezekano mkubwa wa kwenda robo finali upo kabisa. Kwa kikosi hichi, kwa wachezaji hawa hawa, sababu ni mwalimu ambaye anajua kusoma mchezo na mwalimu ambaye anajua Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Maana yake tuna wastani mkubwa wa kuweza kufika kabisa nusu finali mpaka finali, kwa sababu sisi Simba Sports Club hatuhitaji finali ya kombe lolote zaidi ya klabu bingwa. Hii sio shirikisho, sio nini, sio no, tushafika shirikisho, si finali. Japo ilikuwa linaitwa hivyo, hata UEFA ilikuwa inaitwa UEFA, lakini leo inaitwa UEFA. Kwa sisi kipindi kile ambacho tumefika ndio ilikuwa lile lile shirikisho. Na sasa sisi tunachotaka ni klabu bingwa. Masuala ya shirikisho kwenda finali tunawaachia watoto wadogo hao ambao wakishinda magoli mengi wanaenda kuandika mabango, maana yake ni bado chipukizi na bado wanahitaji kujifunza kwa timu kubwa ambayo iko nafasi ya kwanza mpaka ya 10.
Bana, huyu ni mwenyekiti na ndivyo anavyomaliza hapa kutokea Karume Unstoppable. Sisi hatuna tena la ziada. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. Dua zako elekeza kwenye timu yako, na pale unapoamini kwamba kuna alama tatu, basi pigana uonyeshe kwamba uliisapoti timu kwa namna moja ama nyingine wenyewe kupata matokeo. Subiri majira ya saa 4 kamili za usiku tuone kipi kitakachokwenda kuamuliwa ndani ya dakika 90. Ni Simba au ASEC Mimosas? Ni kusubiri na kuona. Hii ni Wispoti TV.